Sifael bwana, wewe una changamoto moja brother.
Karibu sana.
Wewe kushirikisha watu kwenye nyimbo zako ni mtihani, ila wao wanakushirikisha sana yani. Ila wewe za kwako kumshirikisha mtu inakuwa changamoto yani. Sikumbuki mara ya mwisho ni lini ngoma yako umemshirikisha mtu, ila watu wanakushirikisha wewe kwenye ngoma zao. Why brother?
Inategemeana. Unajua kumshirikisha mtu
Wewe kuna ngoma yote kwanza umemshirikisha mtu ya kwako? Hamna.
Labda hiyo haijatoka.
Labda hiyo haijatoka.
Nilimshirikisha Boni Mwaitege zamani, Mkono wa Bwana mwaka 2005.
Ngoma gani? Ilitoka mwaka gani? Unaona?
Oh.
2007, 2007.
2007 leo
27.
7 na
tunazungumzia kuna mangoma kibao umeyatoa hapo.
8. Kumshirikisha mtu na ni kuhitaji kuunganisha nguvu,
Mm.
Kwa hiyo tafsiri yake wewe unajimudu.
kwamba nahitaji nguvu yako tumechi pamoja, tumechi pamoja ili tufanye kitu.
Si kweli bwana, mambo yake bwana, mambo mengi.
Ehe. Eh, nguvu.
Tafsiri yake ni kwamba wewe unajimudu, nguvu yako ni kubwa.
Mm.
Nikisema hivyo kwamba najimudu ni kweli, mimi sifichi, najimudu, ninaweza,
Ndio.
Ndio.
Mm.
na sitegemei kumshirikisha mtu kwa sasa. Kwa sababu nikiona nimefeli nitamuita Judith na kushirikisha ngoma yangu ni support.
No. Ehe.
Maana lengo la kukusupport ni nini? Maana yake unahitaji msaada ili muende sambamba pamoja, kumpush.
Kupush ile ngoma.
Eh.
Hiyo ni sawa. Kwa mfano hata hapa ngoma za mastaa wengi zipo collab ambazo nataka uziachie soon, na hata unienda na hebu ngoma za mastaa wengi ambazo zinakuja.
Mm. Mm.
Lakini kwa nini nimejiweka tu limit kwamba sitaki kumshirikisha mtu kwa sasa, kwa sababu bado naendelea kujimudu. Kama ngoma.
Lakini umekuwa na moyo wa tofauti sana, nikupongeze katika hili.
Amen.
Leo hii katika waimbaji waliotoka ambao Mungu tayari ameshawatoa, kufanya collabo imekuwa kama ni dili sasa lingine. It means kwamba nakuja kwako Sifael Mwabuka, nahitaji kufanya collabo na wewe, unahitaji kukaa chini na mimi tu bargain ya kwamba sawa, utakuja kufanya collabo na mimi, tutafanya ngoma and then ngoma itatoka. End of the day unaanza mkataba mwingine wa kuingia location tuifanyie video. Pesa nyingine. Huyu mwimbaji kumbuka ameanza na ni upcoming artist. Hana uwezo wa kiuchumi. Kwa nini ulivyokubali kufanya naye audio kwa gharama zile zile usizitumie kufanya nazo video?
Kwa upande wangu, lakini sijui kwa wengine, kwa upande wangu ni ule ule. Gharama ambazo tumefanya audio ndio zinaenda tu kwa ajili ya.
Ni mkataba ule ule. Yes, na ndio maana nikasema wewe nikupongeze.
Sijai kumchaji mtu tofauti isipokuwa
Mm.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ni kwa sababu wewe umekuwa ni mwepesi kufikika kwa waimbaji wachanga. Kukufikia wewe imekuwa ni rahisi.
Always.
Asilimia kubwa ya waimbaji waliotoka kufikika inakuwa ni mtihani sana, yani hata mawasiliano. Nina mwimbaji Judy, mpaka leo kuna mwimbaji anamtafuta
Mm. No, mpaka leo.
mpaka leo, na ameandaa, sio kana kwamba hajaandaa budget, actually ameandaa budget nzuri tu ya kwamba akinikubalia kufanya naye collab mimi nitamlipa hivi, lakini mpaka leo bado anamzungusha na nipigie baadaye.
Hehe. Mm. Mm. Bado anamtafuta. Ilivyo ngumu.
Lakini kwa Sifael imekuwa ni rahisi sana kufikika.
Mm.
Hongera katika hili. Nini siri brother?
Ninashukuru sana. Siri ni kwamba ni kutambua kwanza ulikotoka wewe, ulianza wapi, ulitoka wapi na nani amekufikisha hapo ulipo. Kisha jitambua, utachukulia hata na wengine kwamba kuna sababu ya kwenda nao sambamba. Lakini kama ukisahau ulikotoka, mimi nayekumbuka kuhaso kwangu na vurugu zote hizi, nilikuwa nashinda hapa Praise Power, nikipigwa tu simu hapa kina Judith Sani, niko hapa usiku. Saa ngapi kwa hiyo Sifael tuko hapa Jumapili, natoka ibadani mbio niko hapa na dada yangu mmoja simuoni siku hizi.
Viki.
Vicky, wamenisupport sana hawa watu.
Viki.
Sio kwamba nasema kwa sababu wapo hapa, ila wamenitia nguvu mno. Wanakumbuka wakati Judith alikuwa mdogo mdogo. Unaona?
Chembamba.
We, iko Sifael, tunataka kucheza ngoma yako sasa hizi.
Jose, kateni simu. Mimi sijaongea hivyo kwa hivyo.
Simu wewe. Unajua.
Unaona, kwa wamefanyika baraka sana.
Yeah, sure.
Eh.
Na mimi nilikuwa nakimbia mbio nasema jaisea hao watu wananisupport, ngoja nikanunulie hata tu chips.
Ehe.
Kwa nilikuwa nakuja hapa, tunaenda usiku wa ndani wanaita Islam.
Kwa boya.
Simenunua chips pale.
Ehe.
Sana kwa dada. Si wapi chochote kusema kweli. Yaani tu chips tu naambia basi nimekuja niwape chips, wanasema nichukue na maji sifai, na naambia ina shida na maji na nunulia.
Ehe.
Sikuwa na kitu kwa kuhazo kote huko.
Mm.
Napanda daladala kubia mbio mpaka wakati mwingine nilikujaga wakati ananialika mama kwa mara ya kwanza nilikuja na kibajaji.
Mm.
Sina uwezo hata akagari, unaona?
Mm.
Kuna mmoja mpaka tunakutana uraiani anasema tumemwona Sifael kuja mlima moto, lakini anaonekana kama vile ana kitu. Yaani amepanda kibajaji.
Watu wanatengeneza image ya Sifael labda atakuwa na ndinga moja pale.
Msanii gani Bwana we. Kibinadamu nijisikia nikasema kumbe anatafsiri jamani, kumbe mtu ana namna fulani, kumbe anaona kitu tofauti.
Eh. Ndio.
Nikasubiria kibajaji cha kuungaunga na watu wawili. Wewe tunarudisha mwenge, mwenge tena naanza safari, unaona?
Mm.
Kwa hiyo niseme kwamba nikiwa kama najua kabisa kwamba nilikotoka, nimehaso, kuna watu wamenisaidia. Kuna sababu gani ya mimi kuweza kiburi kuweka ukuta mbele yao wala nahitaji tena msaada? Isipokuwa na hapa tu taratibu kwamba lazima niende studio nifike na usafiri. Maana kama Bwana amenibariki siwezi kujificha tena kutembea maisha tena yale ya chini.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Weka mafuta tuende studio angalau na chochote na mimi nipate kidogo ni support basi. Tukifika kwa swala la video, wewe andaa nguo kama ukitaka kwenda Kariakoo mwenyewe kununua vile wewe unavyotaka video yako ishaini vipi. Ndio natoa tu option yangu.
Lakini changamoto.
Basi.